Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuwakamata wahalifu wanaotekeleza makosa ambayo ni kinyume cha sheria. Katika operesheni hiyo, wahalifu wanaotuhumiwa kufanya makosa mbalimbali 46 wamekamatwa, na kati yao wamekamatwa watuhumiwa wanne ambao walikula njama kwa pamoja kwa kumtumia mwanamke aliyejulikana kwa jina la Malikia Luhende, wakamuua kijana wa pikipiki aliyejulikana kwa jina la Jumanne Mohamed, na uchunguzi wetu umewezesha kupatikana kwa wahalifu hao wakiwa na baadhi ya vielelezo muhimu. Jeshi la Polisi pia limefanikiwa kuwakamata matapeli wakubwa sugu wawili ambao wanajulikana kwa majina ya Oswald Fedoline Mbirwa na mwenzake anajulikana kwa jina la Melchizedek Matayo maarufu kama Ungo. Hawa wamekuwa wakijipatia pesa kwa njia ya vitisho, yani obtaining money by menace, kutoka kwa wananchi na watu mbalimbali kwa kuwatishia, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuichafua serikali. Walikuwa wakijiita mara kadhaa, wakati mwingine maafisa wa usalama wa taifa, wakati mwingine wanajiita ni makamishina wa polisi, na wakati mwingine wanajiita ni maafisa wa TAKUKURU. Watu hawa sio watumishi wa serikali, na wao wamekamatwa. Wamepatikana pia watuhumiwa wengine zaidi ya 40 ambao wamekuwa wakijihusisha na makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, makosa ya wizi kwa maana ya kupora kina mama mikoba kwa kutumia pikipiki maarufu kama vishandu. Pikipiki tatu zimekamatwa za wahalifu hao, lakini pia zimekamatwa television 8 pamoja na laptop. Vyote hivi ni sehemu ya vielelezo kuhusiana na watuhumiwa hawa waliokamatwa kwa makosa niliyotaja. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuendelea kushirikiana na wananchi, na tunawaomba wananchi waendelee kutoa taarifa. Tumeahidi kutunza siri za taarifa ili tuweze kuhakikisha kwamba Dar es Salaam, vitongoji vyake na mitaa yake inakuwa salama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.